Nianze kwa kusema Eid Mubarak. Nafahamu kabisa tumesherekea Eid na tuko vizuri, tuko na afya kabisa. Niite Esco na right now niko na Mzee Majaliwa, nakuja kumtembelea hapa nyumbani kwake. Nafikiri sura hii sio ngeni kama unafuatilia filamu, unafuatilia muziki. Tumemwona katika video ya Harmonize Deka na video za mastaa kibao, video ya Mbosso Fall alikuwepo, video ya Zuchu Nisamee alikuwepo, video ya MARIOO na Harmonize Naogopa alikuwepo, lakini pia tamthilia mbalimbali kupitia Azam, video ya Rosary pia alikuwepo. Kwa hiyo nimekuja
Young Runya
mpelekee moto ya Bades na Lunya pia alikuwepo.
na Mwaipaya vile vile tulipiga ndani ya Bosco hiyo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumemuona katika video za wasanii wengi, lakini pia katika filamu za Azam. Nitaongea naye mengi hapa tuweze kumfahamu kazi zake kubwa kabisa. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mzee wangu, hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Kwanza nawashukuru Watanzania wote wa Afrika Mashariki na Kati, Wazanzibari wote, kwa sababu Wazanzibari wamenikuza, wamenilea, wamenifundisha maadili, wamenipa njia na wamenipa sanaa.
Okay, sawa. Mimi nakufahamu kama Mzee Majaliwa. Nataka utuambie kwanza majina yako, maana nafahamu na majina mengi sana. Hebu tuambie majina ili pengine watu waweze kufahamu kiundani katika majina yako.
Kwa kifupi bwana, naitwa Majaliwa Alifaki. Unaweza kuniita Big Daddy, mtu wa watu, Top 8, mzee wa Bashrafu, unaita mzee wa jini la Kipemba, Striker Force, au mzee wa fitna, au aka fundi mmoja nite Haga Karachali.
Striker.
Striker Force. Hiyo ndo habari bwana.
Ana majina mengi sana, mzee wa Bashraf. Hatari sana.
Naongezewa aka.
Sawa. Umesema Wazanzibari ndio umesupport pia kufika hapo walipofika. Nyumbani ni Zanzibar?
Ni Zanzibar ni sehemu ambayo nimeenda nimelelewa. Kwa sababu baada ya kusoma shule hapa, kwa kifupi nimesoma shule ya Miblani Temeke pale, nikamaliza darasa la 7, nikawa nipo nipo tu, ndo nikasafirishwa mimi kipindi fulani baada ya madawa ya kulevya kanaanza hapa. Na sisi unajua tumetokea katika imani ya Kiislamu, tukawa kupata nafasi ya kusoma madrasa. Tukapelekwa moja kwa moja Zanzibar kwa bibi yangu na babu yangu. Katika sisi unajua tumetoka katika tuna vinasaba familia za Sefu Bakari, comrade, kanali mwenyewe, mkuu wa majeshi wa kwanza, mdengereko mwenye squeeze nyingi, mwenye akili nyingi, mwenye uwezo wa kufikiri. Mzee Sefu Bakari ni mzalendo. Kabidi nikaenda kulelewa kule kumalizia kama miaka miwili kule masomo yangu. Ndipo nikaloea kule, nikapata kazi kule, nikafanya kazi, nikakumbana na mtu anaitwa fundi mmoja Ali Kuniki marehemu. Ndipo akaniambia wewe unaweza kuigiza, twende ukaigize. Nikanafanya zile drama za Zanzibar. Unajua Afrika Mashariki na Kati, Zanzibar ni nchi pekee ambayo, nchi ya tatu ambayo ilomiliki televisheni ya rangi. Kwa hiyo drama sanaa kule ni nyumbani kwake, kule ni Zenji Hurdi. Kwa kweli wamenifundisha njia, kanipika, akanitengeneza, akanitemea mate. Kwa bahati nzuri nimekutana na madirekta wengi tu, wakina Hasu au wakina Cholo. Akaniita kwenye tamthilia ya kwanza kabisa inaitwa Usda, tulifanya Zanzibar na kina Bitele. Kabi pale ndo nikaingia katika kinyang'anyiro cha kuigiza, ndo ikabidi niende kwenye makundi, niende nikatengenezwe kisanaa kabisa rasmi, nionyeshwe kanuni ya uigizaji hivi. Kwa kuwa baada ya kugundua na kitu mimi, baada ya kunigundua mimi hela, ikabidi nikaliendeleza hivyo. Nikakutana na mameneja kama kina Sele Mdosi au mwite Robert Carlos au mzee wa Konaiz, mzee wa Papi, mzee wa Fumba, Arbabu aka nyingi tu. Nikakutana na mameneja wangu wengine wakina Hali Die Never Die, mkurugenzi wa Coconut FM, yeye team manager wa timu ya Mlandege, na yeye Alidai ndio alonishika mkono akamwambia hapa usikae, nenda kafanya sanaa bara. Marehemu mzee Majuto, babu yako kashakufa. Kwa kuwa nilikaa naye mzee Majuto, mzee Majuto alinitemea mate, alikuwa anakuja mara kwa mara pale Zanzibar, na mimi ndo nilikuwa kama ndo mbeba mabegi wake. Mabegi yake, akanitemea mate kuona matangazo yangu nilifanya mawili ya tomato Sultani ya Oman, yani tomato paste Ya Oman na mchele wa basmati wa Simba Chai, akasema wewe unaigiza na utafika mbali. Njoo Tanga kule sehemu za nani
Tayari.
kule nani Donge.
Donge.
Kwa kweli ni mzee Majuto alinitemea mate na kaniachia vitu vingi, kanielekeza vitu vingi mpaka nimefika msanii wa kujitegemea. Kwa kuwa nyumbani ndo nyumbani Zanzibar na familia na kila kitu, ikabidi nirudi Zanzibar kule, ndipo nikaja kuchukuliwa katika tangazo la kwanza la Zantel limefanywa na kampuni ya Pilipili Entertainment Sinza. Mara ya pili walivyorudi tena wakatafuta tena cast zingine, sisi tuliocheza tangazo ndo tukapata cast. Ndipo nikacheza pilot ya tamthilia inaitwa Uhuru na Gharama Zake. Ndiyo sababu njia ya kuvuka maji kuja Tanzania bara, kukimbiza kufanya kazi. Na nimeahidi alisimami ili gari hapa, ili gari alizimi mpaka niipate tunzo, kwa sababu ndo ndoto yangu, niipate tunzo kwa niaba na heshima ya Wazanzibari. Nikamkabidhi meneja Alidai Never Die na Selem Dosi na wafanye mipango, nikamkabidhi Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hussein Mwinyi, bwana, hii tunzo niloipigania kwa heshima ya Wazanzibari. Kulelewa peke yake ndio kuzaliwa, kuzaa sio kulea.
Kwa hiyo umekuja huku kutafuta, hujakuja kushangaa magorofa.
Hapana, nimekuja kukimbiza sana.
Okay.
Nimekuja ndo maana nafanya performance kubwa, uweledi mkubwa, yani mpaka hisia ninakopa. Lakini kwa nidhamu na heshima na ustaarabu zaidi, kujishusha, kufanya unachokikusudia, malengo, ili kuwaheshimu watu ambao wanaweza kukupitisha. Huwezi kupita bila kuwa na connection, bila kuwa na nidhamu, bila kuwa na uvumilivu, subira, kwa sababu kila kitu kina wakati na muda na saa. Bata nikiwaka inakuwa izuiliki. Huwezi kuforce usupastar wakati usupastar unakuja automatically. Huwezi kuforce, huwezi kwenda kuloga ni superstar. Kuna vitu vinakuja automatically. Lakini maisha ni mimi mwenyewe. Maisha thamani yangu naijua mimi mwenyewe. Mimi ndo maisha.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ukavuka maji kuja Tanzania bara kuigiza Uhuru na Gharama Zake. Baada ya hapo tukakuona katika Shilingi. Ilikuwaje ukapata nafasi ya kucheza katika tamthilia ya Shilingi?
Kwanza sikujikweza sana, alafu sikujifanya mimi classic sana, quality sana. Nilikubaliana na watu hata kama wananipa kipato kidogo, ili mradi nitengeneze njia. Na ndipo madirekta wengi, maproducer wengi wanapenda mtu sio msumbufu kuanzia kifedha na vitu vingine. Kila unapopata nafasi inabidi uitumie. Zile nafasi nilizozipata nilizitumia vizuri sana. Ndipo nikawashawishi, nikawa naitwa katika kazi nyingi sana kutokana na taratibu zangu. Sina kesi na mtu, sina bifu na mtu. Mtu kama ana bifu na mimi yeye tu, lakini mimi sina bifu na mtu. Sichokozi watu na waheshimu ma giant waliokuwepo katika game niliwakuta na nawapa respect zao. Kwa hiyo hivi ndio maisha tunaoishi, ndio maana tunakuta tuna upendo mkubwa sana.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapa da wewe uko peke yako tu, familia iko Zanzibar, si ndio?
Kwa kifupi, sisi ni watu ambao tuliopata faida ya muungano. Huku tuna wazawa na kule Zanzibar kuna wazawa. Babu zetu sisi walikuwa wanatoka hapa asili yake wanaenda kutafuta vibarua Pemba. Wanaishi Pemba, wanalima, wanafanya nini, wanachuma na kuja mlima. Lakini wengine wanalowea kule kule kwa sababu waliona maisha mepesi. Kwa hiyo wamezeeka kule, wamepata vikataa, wamejenga vijumba. Ukenda Kwahani, ukenda nani sehemu za Miembeni, ukenda Jumbi, unakuta kabila letu Wandengereko ni wengi sana kule. Kwa hiyo wapo mpaka Pemba. Unaona hata rais walioondoka huyo Mheshimiwa nani huyu Dr. Shein, yeye mwenyewe ana asili ya Undengereko. Kwa hiyo kuna wakina Mitawi, kuna kina nani, wakina Safi Bakari alipeleka generation nyingi kule kwa ajili ya kutafuta maisha. Sema watu wengi walioenda kule wengi hawakuja huku mlima au bara kuoa Wandengereko wenzao, walioa tena makabila mengine. Hata mmoja wapo, hata mimi nimeenda kuoa Uchagani. Kwa hiyo tunakosa zile hisia watu watoto wetu kuwaleta huku, tukawaambia sisi huku ndo tulipotokea, asili yetu hii, asili yetu huku, wanapata majina tumie Mdengereko basi.
Okay.
Inaishia ile ile Mdengereko Mzanzibari.
Kwa hiyo mke yuko Zanzibar.
Mke yuko Zanzibar, ukifika Michenzani Zanzibar, nyuma ya Mapinduzi Square, block namba 2 pale uwanja wa Alabama kwa mzee wetu Mzee Borofa Silima pale kuna biashara yetu pale, ndo pale ndo makao makuu tunapopata riziki. Kwa hiyo ninachochuma hapa mimi natuma kule kule kinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa sio rahisi kwa msanii ambaye sio wote ambao wanaigiza wanaweza kuonekana katika ngoma za wasanii video. Ni wasanii wachache wa maigizo ambao utawakuta katika nyimbo za wasanii, lakini kwako tunaona umepata bahati ya kufanya kazi na wasanii wakubwa sana katika video zao. Nataka nielewe ilikuwaje rahisi pengine wasanii kukuamini na hii michongo ilianza kujaje ukaamua sasa na wewe upige sasa katika kazi za wasanii?
Kikubwa ni connection. Kikubwa ni connection, na siku zote unapopata nafasi moja, hata kama ya kupiga penalty, inabidi utumie hisia zako na akili zako zote, na umtangulize Mungu wako, utangulize mizimu yako ikusaidie pale ukifanya kitu kikubwa. Ufikirie kama mimi nitawanyanyua watu milioni 8 wananitizama mimi hivi, nawapa heshima gani hawa watu, na washawishi vipi wanipokee? Pale ni vitu vya kutuliza akili sana. Ufikirie magumu uliopitia pale, unatumia nafasi kubwa sana, yani unafanya kitu unafanya. Kiufupi mimi niliwahi kufanya nikamvutia Kenny, nikafanya kingine nikamvutia Ivan, nikafanya kitu nikamvutia nani huyu nani Majagi, nilifanya kitu nikamvutia Anskana. Wananitizama na watu wanaojua sanaa wanakutizama. Tekniki ya nyimbo na uigizaji wa series na vitu vingine ni vitu viwili tofauti. Nyimbo ina system yake, uijue. Sekunde moja tu unaweza kufanya vitendo chako chochote, kwa sababu picha ya video inatembea chap chap. Sasa kuna watu wengi wanavikosa. Sasa ni vitu ambavyo ujifunze, uwe unatizama sana kwa kujifunza kupitia wengine waliokuwa wameenda vyuo vya magharama ambavyo wanapata madigrii ya hii fani ya uigizaji.
Okay. Okay, sasa.
Sasa mimi najifunza vitu kama hivi sana, napata muda. Unaona na televisheni kubwa sana hii. Mimi nakaa hapa, mimi kazi yangu sinaga mimi mabaraza, unikuti baa, unikuti sehemu nyingine ya ovyo ovyo wakiongea ongea upumbavu. Mimi nasikiza simu ya project au naangalia video za nyimbo za watu wenye akili duniani.
Unajifunza.
Watu ambao naangalia series zilizodirectiwa na watu wenye uweledi kama kina David Cameron, watu wa mbele, watu waliofanya vitu vikubwa. Yaani wana akili mpaka mwenyewe unasema hii kompyuta. Sasa pale mimi napata vionjo, nachukua kodi zile. Kwa hiyo ina maana mimi ndio maana wale madirector wengi wanaponipa kitu kidogo wanaamini wananiongezea tena minyama. Nakula tu pale najilia. Alafu lingine kubwa ni nidhamu. Mtu mnapokuwa kwenye production, wale watu wa production wanachanganyikiwa, director anachanganyikiwa, sijui nani casting manager anachanganyikiwa, production manager anachanganyikiwa. Huwezi kuwachanganya. Muda mwingine unakuwa na utulivu. Muda mwingine mnamaliza kazi wanataka kukulipeni pesa zenu. Mwasibu hayupo, pesa haijatoka. Sasa unatakiwa ustamili, atakwambia nitakurushia kesho. Muda mwingine watu wanafanya fujo. Wanafanya fujo ndani ya production za watu kwa sababu ya hela. Mtu muda mwingine unakuwa na moyo wa uvumilivu, moyo wa subira. Inawezekana pesa asikupe, lakini kile ulichokifanya kikaenda mbali. Mfano kama hii video nilifanya mimi na Konde Boy, Harmonize. Hii inaangaliwa zaidi na watu milioni 8, milioni 8 alafu ya kimataifa. Watu wote wananiangalia mimi. Nimefanya video ya Mbosso imeangaliwa na watu wengi. Nimefanya video ya Zuchu ni ambayo ni nyimbo ambayo kubwa nimeangaliwa na watu wengi. Wazanzibari wamefurahi sana. Kwanza nimeenda kumsupport mtoto wa nyumbani, mtoto wa ndugu yangu Bi Khadija, ushanifahamu? Kwa hiyo watu wanasupport, mtu anapenda ulichokifanya. Kama hii ya Harmonize najua imefungua milango mikubwa sana. Ushanifahamu eh?
Sawa. Sasa kama anavyosema Mzee Majaliwa hapa kwamba nidhamu na kufanya kitu kwa ukubwa, yani unafanya kitu kwa akili zako zote. Ni kweli tunaona katika video ambazo ameshiriki amefanya kweli kweli. Tuanze na video ya MARIOO ambayo ameimba na Harmonize, Naogopa. Pale anasema baba mwenye nyumba hata apige kelele kuhusu kodi, unakuja pale unagonga pale, kodi yangu vipi? Ni sehemu ndogo lakini umefanya makubwa sana. Kama umeangalia video ya Harmonize Naogopa, yule mzee ambaye ni mwenye nyumba anakuja kudai kodi pale, ndio mzee wetu hapa. Nataka nielewe kwanza ilikuwaje ukapata nafasi ya kufanya hii kazi ya MARIOO na Harmonize, na so far kazi ilikuwaje?
Unajua Kenny baada ya kumaliza mkataba wake, na mimi ni swaiba wangu sana Kenny. Kwanza sio mtu wa kuongea ongea yule jamaa. Yule jamaa yes no. Lakini anatumia sana kichwa chake kutengeneza vitu na kucreate vitu.
Yeye anazungumza na mtu mmoja tu bwana, anatakiwa 1 2 3. Kama video ya Harmonize nilienda na nguo begi zima, akaniambia sitaki, nataka suti. Ilibidi katafutwe suti kwa gharama. Ushanifahamu? Sasa ile video ile nilioifanya ya MARIOO na Harmonize, ile video ilinisumbua sana. Kwa sababu MARIOO ile kila tukishoot anacheka tu. Kila tukishoot ananiambia bwana mimi nina comedy nyingi namchekesha ninavyomtolea macho. Unajua wasanii hawajazoea.
Hebu tupe kidogo, ulikuwa unamwambia hivi, hebu tupe kidogo.
Naambia oya vipi? Naona unatamba tu nyumba. Nataka kodi yangu. Sio unaingiza unatoa unaingiza na vipikipiki vyako hivi, alafu kodi yangu hivi. Bwana leo nasema kama natema mate MARIOO, kama hujanipa kodi yangu wewe, leo utajua hivi vyombo vyako utavikuta uani. Sasa anacheka anasema huyu mzee ana comedy sana bwana, anachekesha bwana. Naambia kaza. Kaza mwanangu. Ndio maana watu wanakuambia unapitisha kitaulo wewe. Kumbe uko fresh tu. Watu wanampakazia MARIOO. Yuko fresh tu, anavimba kwa sababu maji mengi, matikiti mengi, anakula baga, anakula ndoalo, anakula changu, anakula mkundaji, anakula pelege na samaki wengine ndoalo.
Kwa hiyo lakini kazi iliisha vizuri.
Kazi ilisha vizuri sana, nilipewa changu vile kwa sababu sio wasumbufu wa watu katika malipo.
Okay.
Unajua muda mwingine mtu bora akupe kidogo lakini akupe kwa wakati, mumalizane. Iko siku ya siku utachukua za rundo. Kwanza unachukua kidogo kidogo, tunakwenda tunawapulizia.
Okay.
Kwa sababu kwanza unajua inachoniuma sana mimi nikimwangalia yule mzee wa Nigeria alokula hela ndefu akacheza ile video ya Diamond.
Diamond, yeah.
Yule mzee kaniumiza sana kwa sababu kasti yangu mimi.
Yeah, yule wewe kabisa yule.
Lakini simpingi kwa sababu yule mzee ni msanii mkubwa sana kule Nigeria. Na ana watu wengi. Diamond sio mjinga kumfuata yule mzee kumchezesha kwenye nyimbo yake kwa sababu na yeye ana impact. Kwa hiyo mimi hapa napotengeneza profile inabidi niwe na impact. Na sasa hivi mimi ni lazimu nisicheze nyimbo ndogo. Nisicheze nyimbo ndogo. Kama una nyimbo ndogo usinifate ukategemea mimi nitaivusha. Mimi nataka kucheza nyimbo kubwa ya wasanii wakubwa wanaeleweka, wenye nyota, wenye uweledi, wanaofika mbali mziki wao, ili na mimi nipate impact, niwe katika profile la juu.
Sawa. Na tukiacha Naogopa ya MARIOO na Harmonize, tumekuona pia katika Nisamehe ya Zuchu. Hii nafasi uliipitaje na kufanya kazi na Zuchu pia ilikuwaje kwa ujumla?
Ile nafasi ya Zuchu ndo first time hata nilikuwa sijakuwa sana na Kenny. Na meneja wangu, coordinator wangu anaitwa Sergeant. Sergeant ni mtu mmoja wa karibu sana na katika timu ya Kenny. Yeye ndo alinipa lile shavu. Na kwa sababu ile video ilikuwa inatulazimu tupatikane watu wazima wengi. Na mimi mtu mzima, afu nilienda kama mjomba. Mimi nilikuwa kama mjomba wa Zuchu. Na wengine walikuwa wajomba upande wa muoaji. Kwa hiyo ile video ukiangalia sana watu wazima. Kwa sababu video inataka watu. Ndio maana akapelekwa producer na director, producer na lala nayo anaisikiliza usiku, anapanga flow yake. Na ndio maana imetutaka sisi watu wazima, kwa sababu ni pale ni church, siku ya harusi pale kanisani. Ndio maana nilipata ile connection.
Sawa. Baada ya kazi kuisha, wenyewe walisemaje? Zuchu na timu yake walifurahi?
Yani kufurahi, wanaofurahi zaidi ni waandishi ndani wa Tanzania. Nilipigwa simu nyingi sana Zanzibar. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Suma Kopa. Ni kakake nani Zuchu. Anaitwa Suma Kopa. Alinipigia simu ya kwanza yeye. Akanipigia mwanangu wa kiume, wakanipigia watu maskani, wapi, Miembeni, mitaani, kwa Alinatu ndo mitaani kwetu kule alipokaa Bi Hadija, ikapigwa simu nyingi sana kwa kupongezwa, naambiwa mzee umewaka kama Mnigeria, kwa sababu mimi mwenyewe najua kujikasti. Mimi si mtu wa pamba nyingi. Sisi watoto wa bandari. Bwana.
Auzi.
Wazee wa 1900 discotheque SLVP.
Ndio kina nani hao?
Enzi za Sedu Karika hizo, Mboya Ocean Lungwe hiyo.
Umeniacha hapo.
Mimi si brother man wa zamani. Brother man wa zamani tunaitwa machek bobo.
Ulikuwa unakiwasha kipindi hicho?
Ala, wakati nakula ngoma kwa Mpemba sukali tele. Liga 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 ligele. Oh mama sukali tele. Achikimi achikiwo amichikimi CD. Some question everybody Europe airline.
Weche kibobu ulovaa shati la bendera, suruali ya mnadani, teremka chini tu yakatema ngoma. Wakati huo unakuta ngoma za Kanali Abraham. Digi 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 kutuba kubakule tuju kubakule diji firi hatu wo mama saya. Au na kusema kusanga makusa na kusema kusanga makusa tinga kusema kusanga makusa tinga. Michael Jackson akatuona waka ana flow. Enzi hiyo utapaka kwa tu tunacheza robot.
Umetupia hapo.
Ala, unauliza tena. Ushapiga kazi tuko mnadani kule, ushachukua suruali yako don't touch. Ushachukua moka fulani fulani ile mchongoma. Una shati lako moja kwa bwanga. Tunagombana watoto wa Temeke na watoto wa Kiboko Msheli kule. Enzi hizo bwana. Tunagombea mademu. Unafika kule unamtafuta demu, naomba tupige picha, unapiga picha, unaenda kuonesha uswahili mtoto wangu, unajua mambo ya kitoto yale.
Kumbe umeomba picha tu.
Enzi hizo hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna FB, hakuna nini.
Okay.
Tunakopa mtu unawapakia watu wanapakilika.
Au sio?
Sasa alipoanza madawa ya kulevya kwanza kuingia pale, wazee wakaangalia tutamkosa, kwa sababu nilikuwa nakula sana ndumu kipindi kile.
Ikabidi uende Zanzibar.
Lazima nikuzungumze ukweli. Nilikuwa nakula sana ndumu, nilikuwa nakula vibaya sana. Tulokula ndumu sana wengi wenzangu, mimi generation ya wenzangu wote washakufa. Temeke Wireless, ndio maana unakuta siwezi kwenda Temeke na bana simanzi kubwa. Nitaongea na nani? Wote wageni, hakuna wana Temeke yetu tena.
Ukimsikiza Mzee Majaliwa anaonekana na vitu vingi sana vya zamani. Yaani ana madini ya kutosha. Kwa hiyo Temeke kule hakuna ambaye hakujui, wale vijana wa zamani wale.
Watu wengi nyumba zishauzwa uzwa, nyumba za National Housing. Wazee wanafariki, familia zinaongezeka, watu wanagombana, kila mtu akajenge kwake, kibada Chamazi wapi. Sasa familia kuuza ni kutupa, watu wanaondoka.
Okay. Na vijana wa kipindi hicho wengi walikuwa wakizamia kwenda kutafuta nje, kutafuta maisha nje huko Storoway. Ukufikiria pengine kupita hiyo njia?
Yaani mimi ubaharia bwana nilivyofanya, nimetaka kuzamia kule. Siku hiyo nilizamia meli. Nazungumza ukweli leo, nazungumza live leo ukweli wangu kwa mara ya kwanza. Iloniponza mimi sentano. Sentano ndio iloniponza. Tumeingia katika bomba la moshi kule, deck boy kule. Sasa tulikuwa watatu. Tumekaa siku ya kwanza. Tukajua siku ya pili ndinga, kumbe ndinga iko silence, tukajua ndinga inaondoka. Afu bahari ilikuwa chafu, ilikuwa inatikisa sana. Nilikuwa na sentano mimi, sentano ya Nyerere ikadondoka. Mbengele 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 mbengele. Chief Kuka waka.
Ni hapa da.
Hapa pada. Wakati huo sisi tulikuwa tunafanya nani deiwaka kule bandarini, kule kuna deiwaka. Kwa hiyo tukasunda sisi katika meli ya ngano inatoka Australia. Kwa hiyo wawaka sisi tukakamatwa, sisi tukaweka polisi bandari na nini na nini, mambo ya kizamani, huruma huruma, tukaachiwa.
Kwa hiyo ulikuwa uende nje.
Nilikuwa niende nje, mimi ni talent yangu kusafiri. Mimi msafiri, mimi nilikuwa naenda posta, mimi kazi yangu kaa tu kuangalia ndinga, Messina Liner, My Love My Lona. Yani zile nilikuwa ziangalia ndinga tu zile. Wakati ule kuna meli zinafunguka nyuma, kishtope nipake mafuta, kishtope nipake mafuta. Ndio ile imetokana na ile meli. Alafu kuuni mwingine tulikuwa tunakwenda kula sini, kuiba mambwa, kuchokoza mbwa katika mabalozi wa Australia. Kule kuna mabalozi kule. Tunaenda kuwachokoza, tunaenda na majimbo ya majike. Wale majibu ya kule si wanashurufu, wanashuka katika sinyenge, tunaenda kuuza mbwa huko.
Mambo mtaani.
Au kusaka makenge na ni kugombanisha mbwa, kuiba njiwa, yani ule uni wa kitoto kabisa wa zamani. Temeke unatoka watu 30 40, shule ya 20. Ulikuwa upumbavu sana wakati ule.
Kwa hiyo ulikaa siku tatu kwenye engine.
Siku tatu ni engine room.
Unavizia meli iondoke.
Meli iondoke. Kwa sababu meli ikiondoka tunaibuka sisi. Kuna madasbini tunafuta chakula na nini. Kuna mwenzetu mmoja amefanikiwa ameondoka Italy. Watoto wa Temeke wengi ndio mabaharia wa kwanza. Watoto wa Last King Liston of Wireless Temeke ndio mabaharia wa kwanza, kwa sababu bandari si iko kwetu kule Kurasini. Ndio maana walikuwa wajanja, lakini walikuwa wanaondoka kwa njia fulani, wengi wametoswa. Toka wakati ule watu wa human right walipopiga kelele ndio afadhali. Lakini watoto wa Temeke wengi wamekufa wengi kwa kutoswa baharini na Wagiriki kipindi kile.
Kutoswa ni kutupwa kwenye maji. Okay.
Wengi sana. Kuna mwanangu anaitwa Sadiki Chande yuko kaibuka Italy huyo. Kalikaza. Sababu unapoenda kule kustruggle unaondoka na mikate. Unaondoka na vitu vingi. Sasa wewe sisi hatujui hata meli inaondoka lini.
Kwa mnakaa tu kwenye engine.
Unaona akili zetu zilikuwa tatu. Na yote maisha kwa sababu tulikuwa tuna hasira. Maisha magumu kipindi kile, sukari yenyewe ya kukimbilia, unga wa njano.
Watu wanafukuza gari za maiti. Tukisoma naona kama hatuelewi. Stress za nyumbani pale. Ukauze vitumbua. Sasa kaona bora uchukue ndinga. Sasa maisha chakula ndumu tunaona Ulaya kama ile pale. Unaona hiyo?
Kitambo hiyo.
Noma sana.
Lakini nafikiri kama ungeenda huko pengine sanaa yako usingeonekana leo na tusingecheka.
Mungu akutaka. Kwa sababu nimepata akili nyingi za sanaa. Unajua unapohangaika, umekulia mjini, umekulia Zanzibar, unapata mahadhi mengi. Kwa hiyo una maana unaweza kufanya kitu kikubwa.
Okay. Sawa. Tukiacha stori za zamani, tumekuona pia katika video ya Mbosso Fall. Nataka nielewe kazi ile uliipataje na kufanya kazi na Mbosso na timu yake pia, so far unalizungumziaje hili?
Mimi yani hivi hivyo narudi tena ni connection tu. Sema nilifurahi sana kufanya kazi na Mbosso sababu mimi na asili ya Kindengereko na Mbosso ni Mdengereko. Kwa hiyo nilifanya kazi na mwenye mtu wa nyumbani. Kwa hiyo nililizika sana. Alafu nilitoka kwenye video niliuza. Kwa sababu kwanza nikifika unamwambia Kenny napigwa picha na fundi. Fundi Kenny. Basi anajua jamaa ananipa shavu. Kwa hiyo ananiweka katika engo nzuri na anajua nina sababu. Alafu mimi naipenda kamera bwana, sikufichi. Mimi kamera napenda kushuti kama nakula vidonge vile vya kushuti. Yaani napenda kushuti mimi wewe. Yaani style yangu mimi kushuti, utafikiri nina meza vidonge vya kushuti.
Ndio maana pia unafanya kazi nzuri, safi sana.
Ndio.
Sababu unapenda.
Sasa
Okay. Safi. Sasa tukiacha hizi kazi, lakini pia nimekuona katika Mpelekee Moto ya Baris na Lunya. Hongera sana pia kwa kazi ile, ulifanya poa sana mzee wangu.
hivi vidonge hivi unavyomnunulia braza atakuja kutangaza pelekee moto. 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 Yaani kwingi mimi ninapita, alafu wote wanangu akina Young Lunya. Wote mimi wanangu haya. Huyo Noeli Mwaipaya nishafanya naye kazi, wengi ni wanangu sana.
Okay.
Huyu Rosalie juzi nimempa vionje mwenyewe kajua mzee respect. Na swaiba wangu Sharama.
Sawa. Sasa tuongelee kuhusu video mpya Deka ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Watu wanaiangalia na mule Striker Force kama kawaida umekiwasha kweli kweli. Kwanza kufanya kazi na Harmonize kwenye Deka, kwako hii unaizungumziaje? Nataka nisikie kwanza baada ya kufanya kazi.
Kwanza nachoshukuru Harmonize ni mtu wa kawaida kwa sababu avimbi. Unajua kuna mtu anaweza kupita pahala akakuteni mmekaa akakuchukulieni kama sio type yangu. Lakini anajishusha, anatusalimia, wazee anatuamkia. Alafu katika ile site anakuwa yuko happy, anawapenda watu. Mimi nilishangaa watu walijaa mpaka tulishindwa kufanya kazi yetu mitaa ya Jamhuri pale. Alafu Harmonize alivyowamwagia miela wale ndo wazidi kawatia wazimu. Security, polisi wote walishindwa kumaintain watu. Ushanifahamu? Walishindwa kumaintain watu. Lakini tulifanya kazi kwa uzuri tu, tulikula vizuri, tuliishi vizuri, video nzuri na video kubwa inanifanya mimi sasa hivi mpaka nianze kutembea na barakoa. Unajua bwana, ustaa ni mzigo wa kinyesi wanasema muda mwingine. Ustaa ukifikia wakati una usafiri wako mwenyewe private car ni usumbufu. Mimi nashindwa hata kwenda Mbagala sasa hivi kuwasalimia ndugu zangu kwa sababu naona nimefanya nyimbo kubwa sana lakini natembea napanda boti. Kwa hiyo kidogo inaniletea ugumu kwa sababu nimefanya kitu kikubwa sana.
Watu wanakujua.
Nyimbo kubwa sana afu imetoka kwa wakati mzuri. Tena hapo ndo haijaanza kutembea katika media sasa hivi katika YouTube. Balaa hii si hili. Simu yangu sasa hivi inaingia simu zaidi ya 50 30. Watu waliokuwa maadui zangu wananipongeza kinafiki. Kwa sasa hivi kwa hiyo nyimbo hii tu kali. Maadui zangu wananipongeza kinafiki. Watu wasionijua wananijua. Unafahamu? Sasa kwa hiyo nashukuru sana maadui zangu wale ambao walikuwa, kuna watu walinivunja moyo, walinikatisha tamaa, sitofika. Wife wangu alikuwa hataki kabisa ili swala la mimi kuigiza, alifikia wakati anadai talaka, lakini sasa hivi akiambiwa bwana mumeo huyo hapa, anapiga simu anataka bwana nitumie hela, nimekuona sasa hivi. Kwa hiyo ni maisha yanaenda ndio ilivyo, lakini kwa kifupi ile nyimbo kwanza mimi na director Kenny kaumiza kichwa. Hapa ndo nilipomuona umuhimu wa Kenny. Hapa ndo nilipoona nyimbo ina gharama. Alafu ile nyimbo nilipoipenda zaidi kwa sababu haina mambo ya mipasho.
Ni mipasho yake tu mwenyewe tu, jiimbia mwenyewe kutokana na alivyo, na katengeneza vitu vyenye uhalisia, mambo ya six pack, kazungumza mambo wa mimi kaninyang'anya demo na nini, kwamba kaninyang'anya alistahili kwa sababu ya jina lake na ustaa wake. Na nitapita pale naona zile zinavyotembea zinavyo ring kiukweli, lakini ni nyimbo nimeipenda, lakini ni nyimbo kubwa.
Picha. Okay.
Na nina imani watu wataiangalia nyimbo ile wananiangalia na mimi. Ushanifahamu? Na naamini ninachokifanya kule watu wanasema ni kizuri. Japo mimi mwenyewe ninachokifanya siwezi kukiamini. Hata mama akipika chakula kizuri ukimsifia aamini kama mmemsifia. Ndio maana muda mwingine anajaribu minyama kumjazia baba minyama.
Yeah.
Ukiishi na babako unaona minyama ya baba. Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi imeniweka katika nafasi nzuri sana. Na nawashukuru watu wote ambao walionisapoti kwa njia moja njia nyingine, walionishika mkono.
Sasa
Ushanifahamu, siwezi kuwataja wote, na madirekta wengi nilipitia mikononi mwao. Lazima niwape heshima sana, kwa sababu mimi sikuwa hivi kama Majaliwa. Kutoka Zanzibar niko na sanaa kama hii kubwa. Nilivyokuja Tanzania bara, kila director nilopita naye alikuwa ananiongezea vitu. Alikuwa ananitengeneza, ananipa mifumo mpaka nimekuwa mtamu sasa hivi. Niko mtamu, niko mtamu natisha. Mimi mwenyewe najikubali. Nafanya vizuri, lakini sisemi mimi kama nani au nikasema waliokuwepo sio hawajui, hapana. Ndio maana nikasema mimi namuheshimu kila mtu, nitafanya kazi na kila mtu, mbali ya kampuni yote, muhimu tu aingize mzigo, watoto waishi.
nafasi yako. Au sio?
Lakini kwa kifupi nasema ni nyimbo ni kubwa, nyimbo nzuri, imepangika, story yake ni nzuri, na mimi ndio maana ile story nimeipata kwa sababu mimi mcheza sinema, mcheza series. Kwa hiyo ukinipa story nikiifahamu, ina maana njia za kupita rahisi. Kuna vingine vionjo natia mwenyewe najiongeza ili nimshawishi director apende kitu kizuri.
Kama pale kwenye picha pale ulikuwa unasemaje pale? Maana tunakuwa tunalalamika. Mjinga sana kijana huyu.
Nikamwambia huyu anasema nini huyu? Mwangalieni huyu. Mimi nina hela, mimi nina lundo. Nikamwambia unalingia six pack? Mwangalieni huyu. Sikilizeni nyinyi mabodyguard, huyu tukimkamata tunamchinja. Hapa anasema nini? Ala, unajitia superstar kuchukua marehemu wa watu. Basi aliniuzi sana yule dogo.
Una walinzi kibao lakini Harmonize kamchukua mwanamke wako. Na walinzi wote wale.
Unajua sisi kwanza mimi sikujua kinachoendelea hapa. Nakuta pale namna gani vipi, unajua watoto wa sasa hivi bwana wanatupenda sisi watu wazee, watu wazima, watu wenye mihela, watu wenye miili yetu, nafasi yetu, akina Big Mahela, Big Daddy, kwa sababu ya hela. Lakini wanakwenda kwa vijana kwa sababu ya show. Kwa hiyo labda alienda kwa Harmonize kwa sababu ya show. Bwana Harmonize mwenzangu Makonde yule, mimi mdengeleko. Katoa gari mbili Range. Katoa Range mbili. Umeziona pale? AK Kajara.
Wewe una walinzi.
Makonde una visa wewe. Mimi na walinzi tu pale, lakini walinzi wenyewe naona kama maboya tu. Siwaelewi. Wamekaa kama misukule. Mimi bosi wao nachukuliwa kibasmart kile. Ki Samsung cha kufungua hiki. Kipiskali wao wamekaa wanashangaa, utafikiri wanaangalia picha ya Bismini ba. Sikuwaelewa. Na wote nishawafukuza kazi unajua. Wote nishawapiga chini. Hawapati lundo. Wakafe njaa huko kwao huko Tandaimba huko.
MARIOO kwenye Naogopa ulimsumbua sana mlipokuwa site. Alikuwa anacheka sana.
Cheka sana.
Kwa Harmonize ilikuwaje kwenye Deka?
Unajua kwa Harmonize hatujakutana ile face to face.
Okay, yeah.
Baada ile scene ya kwanza ile ya Honda, akachukua mtoto yeye akachimba. Kwa hiyo hatukuwa ndani, afu na Harmonize alivyo, kwa sababu Harmonize mwenyewe kwanza kabla ya kuimba vipi anaigiza. Unajua Harmonize anaigiza.
Okay.
Kwa hiyo uhusika wa serious anaujua. Akishainjika tu kiingiza hisia, kwa hiyo akucheka. Baadaye ndo akanacheka, ananiambia bwana babake Sami. Ana mtu wake anaitwa Sami kule kijana wake, na mimi ni mjomba wangu ni kijana.
Okay. Okay.
Babake Sami ni mtu mmoja ambaye masiala mengi, afu ana comedy nyingi, afu ni ana mchepe chepe kidogo.
Sawa sawa. Sawa, nafikiri tumeona video ya Deka na Mzee Majaliwa hapa amefanya kazi nzuri sana. Binafsi nikiangalia ile video nacheka. Yaani ni kwamba iko hivi, wewe kwa nafasi yako umechangia pia video ile kuwa tamu.
Ndio.
Kwa hiyo chukua nyota 5 hizo.
Saluti kwangu.
Yaani ile video umechangia yani.
Asante, nawaomba Watanzania
So sasa hivi kwa sababu umefanya tamthilia, lakini pia kwenye kazi yako ya mwisho Deka hapa, kazi nyingine tutegemee lini hasa mpya mpya, tamthilia na ngoma mpya zipo ambazo ushafanya hajatoka?
Ngoma mpya nasema zinapikwa na zinakuja. Tamthilia nyingine tushafanya pilot nyingi, zitakuja, hizi zilikuwepo zitaondoka, sababu Azam imefungua milango kila mtu apate kuishi. Na madirekta wote nao wanaumiza vichwa sasa hivi, wako msituni wanatengeneza pilot. Kila zilizoanza zinazokuja zinakuwa kali, zinazokuja tena zinakuwa kali, zinazokuja tena zinakuwa kali. Ikifika time binadamu wa kawaida ukianza kuangalia zile sinema za Kinigeria zilikuwa zinatuumiza kichwa, unakuta kibao zina vivuli, unazikuta hazipo comfortable, ndo tunajua kumbe sisi tulichelewa. Kitu tunachokifanya sisi ni ujue kikubwa Sema tu naomba Azam kama watanisikiliza waongeze kidogo rundo kidogo.
Kubwa sana.
Rundo kama DSTV ili tufanye kitu kikubwa. Maproducer wetu wanatupa hela kidogo, wanalalamika hela ndogo. Bajeti ni ndogo kwa sababu kuna wengine wanaandika stori za sifa, mijumba, minini, alafu yote vina gharama hivi wanalipia. Unaona wanatupiga chini, sio kama wanakusudia, lakini mambo yanawazonga.
Okay.
Kwa hiyo watu watafanya vitu vizuri vikubwa kwa bajeti kwa kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Na sisi tutapata rundo kubwa. Na Watanzania watapata ladha, watasahau vitu vingine vya ujinga ujinga, kufikiria nchi inaendeshwaje, sijui siasa, sijui mambo yasiokuwa na maana. Yani watu wanasahau kwa sababu ya ladha. Sinema ina maisha yake. Sinema ina ladha yake. Mtu anakaa kule anaweka sinema fulani, analipia kingamuzi, anaangalia nyumbani kwake na familia yake, anapata burudani, anapata kusoma, anapata kufahamu. Sababu wasanii sisi tuna akili nyingi sana, unajua. Waigizaji wana akili nyingi sana, kwa sababu ndio maana muigizaji anaweza kumuigiza daktari. Daktari hawezi kuigiza. Muigizaji anaweza kumuigiza rais, rais hawezi kuigiza. Ndio maana rais muda mwingine msanii akiwa mwanasiasa anakuwa mwanasiasa hatari sana, muongeaji mkubwa sana, kwa sababu yeye anajua kupangilizia maneno ya script na ya kuombea kura. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho kikubwa, kina maisha yake, kina ladha, na ndio maana hata serikali inatushika mkono, haituachi. Na zaidi huyu mama aloingia sasa hivi mwenyewe ni mwigizaji, na ukiangalia anatoka Zanzibar. Unajua Zanzibar ni kitovu cha sanaa. Zanzibar ni waigizaji. Hata mtu hajawahi kuigiza, ukimpa sini anaigiza, kwa sababu Zanzibar ni drama, ni kwake. Unafahamu? Kwa hiyo mama amepata vionjo vikubwa, anatuleta kileo. Ndio maana akafanya Royal Tour. Najua mpaka itakuja 2, 3. Najua ikija hata 4 hata mimi kuna siku nitapata sini pale. Kwa sababu gani? Katusamini. Na sisi kama tumesaminiwa tuwe na umoja tu, tusichukiane, kwa sababu tukagombana, tukabezana, tukasnichiana, safari tunakokwenda ni pale padogo sana. Hakuna mtu hata siku moja aliyosema mimi mpenzi wangu nilikuwa nakunywa naye bia, nilikuwa nakula naye majani, sijui nilikuwa nafanya naye mambo chungu mzima, kafa siku ile. Watu wakipamba kaburi tu akaweka maua, aseme mimi nasiondoki nakaa hapa hapa. Anaondoka, kinywa bia tu anasahau, maisha yanaendelea. Sasa kwani tuchukiane? Kwa nini tugombane? Tunyimane fursa. Unajua kuna wakati tunabaniana. Mtu anaweza kumuuliza bwana fulani namba yake unayo, akamwambia ah, mimi namba yake sina bwana. Kapoteza simu yule. Ah, yule anazingua, mtamwezana naye, mwache mwenyewe akasikie tatizo lake. Kuna watu wanakoseshwa riziki, wasanii wazuri wanakosa kurudi kwenye game kwa sababu wanabaniwa tu, wamemkorofishana na mtu pengine kadai haki yake, anaonekana snitch. Haya ndo maisha yetu yanavyokwenda. Tunapata tabu, tunateseka sana. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana Waziri Mkuu, rafiki yangu, mpenzi wangu, somo yangu, wajina wangu, Kassim Majaliwa Majaliwa. Watu Majaliwa tu, watu tuliojaliwa neema nyingi kwa Allah. Na mawaziri wengine wote na washukuru waheshimiwa wabunge, hasa rafiki yangu Mheshimiwa Amjadi Usi Haji Pondeza, mbunge unaongoza punda na binadamu kule maeneo ya Kilimahewa Zanzibar. Sele Mdosi Aduea, Alidai Never Die, na watu wote wa Zanzibar wote, watu ambao wanafuatilia viongozi wa sanaa na watu wengine. Mimi ni kijana wenu, nipo na ninafanya kazi na niko pamoja na nyinyi, sitosahau nyumbani. Mzarau kwao ni mtumwa.
Kwa ambao pengine wanatamani kufuatilia Instagram, kama upo unatumia jina gani?
Ukiingia kwenye Instagram ukiandika Mzee Majaliwa Alfaki, Alwatan, Alhabibi, Aladhirina, radhiyallahu anhu, jini la Kipemba, mzee wa Bashraf, mzee wa Udambwi Udambwi, basi unanipata Mzee Majaliwa pale FB ndo hiyo hiyo. Ukiingia katika TikTok unanipata hiyo hiyo. Ukiingia na kwingine kwingine.
Kwa Mzee Majaliwa
Mzee Majaliwa Alfaki.
Alfak. Kwa hiyo Mzee Majaliwa Alfak, Instagram, Facebook, TikTok kote, fata kule uone ambavyo anaposti, lakini pia kama una cha kumwambia huko unaweza kumtumia message, ukacomment kwenye page zake ataona, si ndio bwana? Tunamaliza hivyo. Labda kuna cha kuwaambia mashabiki zako cha mwisho, ndio tunafunga chapter yetu.
Kwanza Watanzania bara na Watanzania visiwani na watu wote wa mikoani, muda mwingine tunafanya vitu vikubwa, lakini vile tunavyovifanya ndani ya TV kwa ajili ya burudani yenu vinabakia ndani ya burudani yenu. Lakini tukipokuwa sisi nje ya burudani, ndani ya maisha yetu ya kawaida, ni kama nyinyi. Kwa hiyo wasituhukumu muda mwingine kutokana na mazingira yetu ya nje. Lakini lingine, jaribu sana kufuatilia kazi zetu za nyumbani tunazofanya ndugu zenu, kushinda kutafuta sana kazi zenye utamaduni mwingine wa nchi zingine. Mfano kama kuna kuangalia series za Kituruki, series za kingine, hii sawa, mnaweza kuangalia, na mimi mwenyewe naangalia sana za nje, lakini mkituangalia na sisi mnatupa comment, tunapata kukaa sawa, mnatuangalia sasa hivi tumerudi katika kiwango gani. Hilo nakuombeni sana. Alafu mengine tunafanya mle ni mambo ya kuigiza, sio kama ndio uhalisia wetu, kwa sababu sisi tunavaa karata ya mtu fulani, tunamcheza mtu fulani. Kwa hiyo naomba sana, na sisi tutajiongeza sana heshima, kwa sababu wasanii ndugu zetu mnakaa na familia zenu, kuna vitu hamvipendi. Mimi napata maoni kule Azam, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengine wanawachukia, hawapendi sana vile vitu visiokuwa na adabu vile sana ukavizidisha, kwa sababu unakuwa wasomi kitu hawapati kitu, lakini hili ndio husika inavyotakiwa. Mimi yangu ndio hiyo, lakini nawashukuru maproducer wote hapa. Namshukuru director Jackson Kabiriji ambao nimepita mkononi mwake. Namshukuru sana Jimmy Mafuvu, nimepita mikononi mwake. Namshukuru Duma, nimepita mikononi mwake. Gebo wa mtaa, CEO wa kampuni ya Mtaa Film, nimepita mkononi mwake. Faisal Elias Mgaza nimepita mkononi mwake. Nasiri Ngayoma nimepita mkononi mwake. Asu Cholo nimepita mkononi mwake na kaniongezea vitu fulani. Ushanifahamu? Na madirekta wengi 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 wa Tanzania hii, wa Dar es Salaam hii, wakina Majagi wote nimepita mikononi mwao. Kwa hiyo nasema heshima kwenu. Kuna mtu anaitwa Abdalla Mbulu nimepita mkononi mwake, na kila mtu ananipa kionjo ili anajua kionjo hiki nikikitumia mimi nafika nitakuwa mtu aina fulani. Kuna vingine sivifanye mimi, naongezewa na madirekta ili nifanye vizuri, lakini madirekta hawa nawapenda, wanapenda vitu vizuri, vitu vizuri sana. Lakini kubwa zaidi namuombea Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema walimu wangu Mzee Ali Kuniki, mimi ngozi nyingi, mtu wa Donge kule Zanzibar, ni msanii mkubwa sana, yeye kanipa heshima sana. Na namshukuru sana direkta wangu mwingine hapa ni Ali Kuniki na Mzee Majuto, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema, kwa sababu mzee anapokuja Zanzibar tunacheka, tunafurahi. Kuhusia alonipa neno moja tu ambalo mpaka leo silisahau katika sanaa, akaniambia nidhamu muhimu sana. Mzee Majuto anasema nidhamu muhimu sana. Kwenye kazi hizi hazitakigi miayusho. Hayo maneno ya Mzee Majuto. Mimi nisharudi Mbeya kucheza sini moja. Wale watu wa Mbeya wenyewe walishangaa. Akamwambia hii ndo nidhamu, kwa sababu yeye platform yake hapendigi kuharibu kitu chake. Akaniambia lingine, ogopa sana barabara, kwa sababu barabara ni ndefu, haina kona. Kwa hiyo barabara, jihadhari sana na barabara. Aliniambia hili jambo. La mwisho akaniambia la tatu ni wanawake. Wanawake ndio wanajua madhaifu yetu, wanawake ndio wanaturudisha nyuma, wanawake ndio wanatuangamiza, wanawake sisi ndio tunapoteza uchumi wetu, kila kitu chetu. Yale maneno sasa hivi ndio nayafanyia kazi, kuona kwa mitihani na wapata watu wengine. Sasa najiona kama yale maneno aliniambia mimi, alinipa sasa na milioni 10 kwa sababu nayafuata. Mzee Majuto, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Na ukikaa na wazee kama wale ukatemewa mate, Ina maana wewe unafanya kitu kizuri. Ndio maana kuna sehemu nyingi watu wananiona mimi kama mzee Majuto nimefanana naye sana, kwa sababu unajua ukikaa sana na mtu una nani, anakulokeza. Sasa ukikaa kwenye miasmini sana lazima utanukia. Asmini za Kikwajuni hizo kwa Mheshimiwa Masauni.
Sawa, nafikiri tumesikiliza akizungumza kwa urefu kabisa. Nilikuwa na brother Meni wa zamani.
Handsome boy.
Kitambo hiyo.
Lover boy. Si unajua tena kila kitu kina muda wake na wakati wake. Wakati ule sisi ndo tulikuwa tuna ndo ma check bob wa zamani, ma Beatles wa zamani. Nywele zetu tunaleta nyuma style ya Oscar Kambona ile. Tunapiga way moja kama hii. Unajua afu nasema mabaharia bwana hatukubaliki matokeo. Siku zote tunajiona bado tuko mahesa boy. Mabaharia hatuzeeki kwanza. Kila siku sisi watu wa udambu udambwe.
Naona kuna way hapo mbili umezipiga hapo.
Lazima kidogo. Wewe si kitu cha kawaida, hata mbona Mandela kapiga hii.
Unyamwezi.
Unyamwezi fulani, si unajua wazee wa Kinyamwezi, unyamwezi sana, unyama. Unyama. Kwa hiyo bwana mimi kwa kifupi kwa sasa hivi niko hapa nyumbani kwangu ni Kinondoni, Kinondoni Mkwajuni. Hapa mtaa unaitwa Ananasifu hapa maeneo ya Mwembeni Bar. Hapa mimi kodi zote napatikana. Ukinihitaji zaidi unaweza kunitafuta kwa 0692 43 0909. Ukizidisha namba moja umempigia kiongozi wa nchi.
Bwana, asante sana kuwa na sisi. Niite Esco